Mishe mbalimbali za town zinaendelea na wapambanaji wanaendelea kupambana. Kilinge cha Mtaa, hii ni sehemu sahihi ya kukutana na kujadili mambo kadha wa kadha ndani ya Mwalu Online TV.
Yes, mambo vipi? Ni time hii hapa ya Kilinge cha Mtaa kupitia Mwalu Online TV. Mimi naitwa MD the Icon Master Fantastic mwenyewe. Ni time nyingine ambayo tunakwenda kubonga na washikaji tofauti tofauti, na siku leo tutazungumza ishu moja tu ambayo hii sijajua imekaaje. Bwana, leo tunaulizana kwamba unaweza ukafanya kazi ofisi moja na ex wako. Ex wako manake anamaanisha kwamba yule mtu ambaye umeachana naye kwenye mahusiano. Na wewe pia ambaye unaendelea kututazama, drop comment yako hapo kupitia chat yetu, alafu na mimi nitapita nayo. Endelea pia kusubscribe, kulike na kushare. Usisahau pia kupitia Facebook, Instagram, ukokote bwana ni Mwalu Online TV. Na hii ni time ambayo tunakwenda kupiga story na washikaji wao wanasemaje. Nyuma ya kamera anaitwa Huseni Huseni, mimi naitwa MD. Kama nilivyokupanga siku leo kwenye Kilinge cha Mtaa, tunapiga story na watu tofauti tofauti kwamba je, unaweza ukafanya kazi ofisi moja na ex wako? Niko kwa madam hapa, ni sehemu moja ambao wanauza vitu kadha wa kadha. Sasa niambia yeye huwa anauza nini pande hizi, maana naona kama vitu kadha wa kadha hivi. Mambo vipi?
Safi, habari.
Uko freshi?
Niko poa, karibu.
Wanakuita nani?
Naitwa Sheila.
Hivi hapo unauza nini? Maana naona vitu sielewelewi.
Hapa nauza midori, henga, bodi na vyuma.
Sawa sawa, niambie kwenye Kilinge cha Mtaa leo tunapiga story kwamba unaweza ukafanya kazi ofisi moja na ex wako, yani kwa upande wako kama wewe, yani ex wako huyo mnakutana ofisi moja, unaweza ukafanya kazi pamoja naye?
Ndiyo, naweza. Sasa kinashindikana kipi? Si kazi ile.
Inawezekana kabisa.
Inawezekana, maana ni kazi. Afu ile ni ex eh. Kisha move on, ume move on.
Maisha yanakuwa mengine yanaendelea.
Yeah.
Sema kuna wengine wanasema kwamba mimi siwezi yani kufanya kazi na ex wangu siwezi kabisa, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo katika background ya mahusiano yenu yanaweza kachanganya msifanye kazi kikamilifu. Hii ina ukweli wowote?
Hiyo hapo mimi niseme ni kutokana na mtu mlivyoachana, ila yani mimi for my side, yani kwa mimi kabisa kama mimi naweza, maana mimi nikisha move on, nime move on kwa kweli, nakuwa nimesahau.
Unakuwa umesahau.
Maana afu ukitegemeana, hiyo ni kazi, yani ukiwa mambo ya kazi ni mambo ya kazi, mahusiano ni mahusiano. Afu ukiangalia yupo tushaachana naye, kwa hiyo atafanya mambo yake na mimi nitafanya mambo yangu hivyo.
Oh. Na sawa, bidada ametuambia hapa kwamba yeye anaweza kwa sababu majukumu yanaendelea, so hawezi kuogopa eti kwa sababu ni ex wake. Hii ni Mwalu Online TV, stay tuned hapo hapo, usiondoke. Kupanga kwamba siku leo tunapiga story na washikaji kuhusiana na issue kubwa kwamba unaweza ukafanya kazi ofisi moja na ex wako. Naenda kwa washikaji wengine, naenda kupiga nao story, wao waniambie wanaweza kweli. Nipo na brother hapa. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Fresh.
Kwanza wewe umewahi kuachana na mtu mara ngapi?
Mimi sijawahi kuachana na mtu.
Yaani wewe uking'ang'ania umeng'ang'ania.
Nimeng'ang'ania.
Sawa, hivi unaweza ukatoka, yani kwa maana kwamba unaweza ukafanya kazi na ex wako ofisi moja?
Inawezekana, inawezekana.
Hakuna labda kwaro lolote ambayo inaweza likatokea nini ukawa unaogopa, ukawa na hofu kwamba labda huenda kuachana kwenu mliachana vibaya, kila mtu akiwa anampenda mwenzake, ama wewe ulikuwa unampenda, sasa ile kuna mkuta ofisi moja, afu bahati mbaya sasa kuna muuni mwingine ameshamfukuzia. Hii haitakuuma?
Kukuuma itakuuma, lakini unatakiwa wewe usimamie ulichokifuata pale.
Kwa hiyo inawezekana kabisa ukapiga kazi na ex wako ofisi moja yani.
Unapiga kazi tu. Imradi tu uifuate kilicho kupeleka pale tu.
Oh. Sawa, bwana mshikaji anasema anaweza akapiga kazi ofisi moja na ex wake. Sasa wakati pia tunaendelea na challenge yetu, endelea kusubscribe, kulike na comment na kushare, lakini pia ukumbuke kabisa hii ni Mwalu Online TV. Ndio hivyo inavyosomeka, na hii ni Kilinge cha Mtaa. Namaliza na mshikaji hapa wa mwisho kabisa. Mambo vipi?
Poa poa, muneje?
Wanakuita nani?
Ah, naitwa Ibrahim Muheza hapa.
Ibrahimu Muheza, niambie umeachika mara ngapi ama umeaiacha mara ngapi?
Ah, kuachika hapo kipengele, naachikaje mwanangu?
Kwa mwanangu huwezi kuachika yani.
Siwezi kuachika.
Inakuwa nganga nganga.
Ah, siwezi kuachika.
Sawa, niambie sasa, tunapiga story leo kuhusiana na kwamba unaweza ukafanya kazi ofisi moja na ex wako, yani yule ambaye umeachana naye unaweza ukafanya nayo kazi.
Yeah, inawezekana. Inawezekana kufanya naye kazi.
Ila pia itategemea ofisi ina sheria zipi. Ila kufanya naye kazi, nafanya naye.
Lakini utakuta bosi kawaajiri afahamu, yani kwamba nyinyi mliachana ni maex. Yani yeye anawaajiri tu ofisi moja. Sasa ile unakwenda kuripoti unamkuta ex wako huyu mpa. Alafu bahati mbaya ama nzuri unamkuta tayari ex wako kuna mtu anatoka naye yuko mumo ofisini. Unaweza kuendelea kufanya naye kazi ofisi moja?
Nafanya naye kazi. Napiga kazi.
Kweli kabisa.
Kabisa, napiga naye kazi.
Haya yanatoka moyoni ama ya hapa tu kwenye kamera?
Bana mwanangu, yeye napiga kazi.
Ah, fresh.
Napiga kazi vizuri tu, lakini shida itategemea na uratibu wa ofisi imekuwaje, kwa sababu kuna ofisi zingine zina uratibu wake mzuri na mpango wa utaratibu.
Sawa. Mwanangu.
Yeye atafanya mambo yake, mimi nafanya mambo yangu.
Aha, yani kila mtu atakuwa busy.
Na mambo yake, mimi na mambo yangu na
Hamtaanzisha tena kubembelezana nyuma kwa sababu ni maex.
hapana. Hapana. Ila salamu kama kawaida.
Ah.
Tutapeana tu hai kama ofisi ili wasijue nini kinachoendelea, lakini tutapiga kazi pamoja, hamna noma.
Eh bwana, hivi inawezekana kweli? Mshikaji anachozungumza ama anatudanganya hapa mbele ya kamera. Mimi naitwa MD the Icon Master. Nyuma ya kamera alikuwa ni Huseni Huseni na hiki ni Kilinge cha Mtaa. Bye bye.